Kiongozi, mambo vipi? Ni kitu gani kimepelekea mkapoteza mchezo?
Kipanya33.
Ambia wachezaji wetu musiingie mule ndani ya nini wanaita nini mule chini ya chumba ya chini vestiaire, Wasiingie mule, ile bitu walitia mugari hivi Mazembe ashikupande gari yao watabitia pale.
Dressing room.
Sasa wachezaji wa nani wale wanachunga tu hawasikie.
Umepigaje hapo?
Kipindi cha kwanza mlicheza vizuri, unataka kuniambia mlipoingia mapumziko vyumbani ndipo mlipo yakanyaga?
Kama unaangalia nani ya pili wanacheza kama wanaonyesha wanakunywa pombe.
Kwa namna hiyo Yanga walifanya vitu.
Sasa kwani wanini walituwekea bitu pale ndani?
Mnachukua hatua gani kwa yaliyotokea?
Yote MC Alger atatupiga abebe pointi. Ibenge atatupiga abebe pointi. Sasa hapa MC Alger tutamwachia pointi 3, atabeba atenesha 8. Ibenge akakuja tunamwachia wale wawili watapita.
Kaka, mmefeli wapi mpaka Yanga wameibuka na ushindi?
Goli mbili anaingiza Yanga ni offside. Refa ndio aliachia tu. Mwamuzi alikuwa aligamia upande wa Yanga. Anabeba Yanga. Si goli mbili ilikuwa ni offside.
Mwambie Katumbi amchukue Mzize.
Katumbi amchukua Mzize. Ameshakuwa mzee. Yule shana miaka sasa hata kama anafukuzia 29 au 30.
Umeonaje ubora wa timu ya Yanga?
Yanga sio kusema ni timu bora sana. Hawajanivutia kabisa. Hawajanivutia.
Mzee wa Simba, unazungumziaje ushindi wa Yanga dhidi ya Mazembe?
Ya kiuchawi uchawi. Na tunajua Yanga ni wachawi sana. Mtu anafika golini anashindwa kushuti mpira. Sio kuona hiyo.
Mzee Mpili, je, ni kweli Yanga ni wachawi?
Baba asikudanganye mtu, uchawi upo. Uchawi upo. Unazidiwa kimpangilio wa uchawi na Yanga tu.
Okay. Atajua.
Na wakera kidogo. Acheni ni wakere, na wakera, na waudhi. Kuwaudhi watu ndio jadi yangu. Napenda kukera.